Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imesema shirika la ndege la Fastjet limepoteza sifa ya kufanya biashara nchini, kuzuia ndege moja ya shirika hilo kuruka kutokana na matatizo ya mara kwa mara na kukosekana kwa meneja mwajibikaji wa shirika. Hayo yamebainishwa Disemba 17 mwaka 2018 na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Hamza Johari katika mkutano wake na waandishi wa habari. Amesema tayari TCAA imetoa notisi ya siku 28 ya kusudio la kufuta leseni ya shirika hilo.
Kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa anga, kwa maana ya Tanzania Civil Aviation Authority Act sura ya 80, lakini na kanuni zetu Tanzania Civil Aviation Authorities Regulations, zile TCAS, lakini pia vile vile pamoja na kanuni inayosimamia mambo ya udhibiti uchumi. Maana yake ni kwamba namba moja, shirika la Fastjet limepoteza sifa ya uthibitisho. Si tulilithibitisha kwamba linaweza? Sasa kwa sasa hivi hali ninavyozungumza limepoteza sifa, hawana ndege, kwa sababu mojawapo katika cheti cha uthibitisho utakuwa na ndege ambazo zinakuwepo kwenye cheti chako cha uthibitisho. Kwa kwenye cheti cha uthibitisho cha Fastjet ndege walizokuwa nazo ni Embraer 190. Ile Embraer moja ilienda matengenezo, ile nyingine ipo, lakini kwa sababu mkodishaji aliyewakodisha anawadai, ametaka ndege hiyo isiruke na irejee kwake. Lakini kwa sababu Fastjet imekuwa na madeni ya hapa na pale, mamlaka ya usafiri wa anga imezuia ndege hiyo isiondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haitaondoka. Kwa hiyo iko pale, imepaki, hairuki. Kwa hiyo wao walichokiona cha kufanya ni kuleta ndege nyingine mbadala yenye usajili wa kigeni ili waweze kuendelea kutoa huduma. Lakini hiyo ndege yenyewe nayo mbadala imekuwa ikipata matatizo ya kiufundi mara kwa mara, na kuanzia jana tumeiground. Kwa hiyo Fastjet haina ndege, ambayo ni kinyume na kifungu cha 3(1)(b) cha kanuni zetu za udhibiti uchumi. Lakini hakuna accountable manager. Mashirika haya ya ndege tunapokupa cheti cha uthibitisho kwenye mambo ya kiusalama, wanakuwa na mtu anaitwa accountable manager. Accountable manager ni mtaalamu wa mambo ya ndege, sio tu mtu yoyote. Unaweza kuwa na madigrii yoyote, lakini tunataka mtu ambaye anaijua ndege. Yeye ndio atakuwa answerable kwangu mimi kwenye masuala ya kiusalama kuhusiana na ndege. Sasa accountable manager aliyekuwepo ameondoka kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe huko ndani ya shirika, na sijaletewa taarifa nyingine yoyote ya kuja kwa accountable ya kumbadili yule. Na hata matatizo yalipokuwa yanatokea jana na juzi, nilikuwa sina accountable manager wa kuwasiliana naye, na ndio maana jana ilibidi tufikie sasa tui ground ile ndege nyingine, kwa sababu hakuna accountable manager ambaye ni mtaalamu anayejua ndege. Tunasema kuruka angani huko ni hatari sana, ndio maana tuna regulate kweli kweli. Sasa unapokuwa hauna accountable manager kwenye leseni yako ya usalama, umepoteza sifa.
Lakini kiuchumi tulitaka kwamba baada ya mabadiliko yale mapya tuletewe mpango mkakati huo mpya unaotafsiri hayo mabadiliko mapya yana maana gani, shirika linaelekea wapi, uwezo wa kifedha ukoje, financial plan iko wapi, tuweze kuielewa hiyo financial plan, kwa sababu tutakuwa sisi kulingana na hiyo kwamba una uwezo wa kuendelea kutoa hiyo huduma. Na deadline ile ya wao kuleta imepita, hatujaweza kuipata. Kwa hiyo mamlaka inasema nini? Mamlaka inatoa notice ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Notice ya nia ya kusitisha ya siku 28. Ndani ya notisi hiyo kuna masharti yafuatayo. Kwanza, waendelee kufuata masharti ya barua yetu tulioandikia tarehe 9, tuliowataka wasitishe mauzo. Tulishasema wasitishe mauzo mpaka kampuni hiyo itakapokuwa imetulia, lakini waliendelea. Sasa tunasema tena, na kwenye notice hiyo ni moja ya sharti, wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales. Kwa sababu haya yanayotokea huko ni kwa sababu hawana sifa. Na ndio maana waandishi wa habari kila siku mnakimbia au mnanipigia mimi, hawana sifa. Tunasema wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales until further notice. Lakini tunasema watoe refund kwa abiria wote ambao wamewauzia tiketi, watoe refund au wawaombee safari kwenye mashirika mengine ya ndege.